Karibu tena kwenye channel yetu ya Hot News. Ili wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kubonyeza subscribe iliyopo hapo chini yenye alama nyekundu, kisha bonyeza kengele ili habari zetu ziweze kukufikia kiurahisi.
E bwana, mambo vipi? Habari mpenzi mfuatiliaji wa kipindi chetu au chaneli yetu ya Hot News. Hot News tunakuletea habari motomoto katika nyanja za mastaa na macelebrity mbalimbali zinazotrend ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kabla ya kuendelea, usisahau kusubscribe na kudrop comment katika channel yetu ili uwe wa kwanza kujipatia habari kemkem zinazotrend ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Au vipi bwana? E bwana, leo tunakuja kuzungumzia swala kubwa la faraja kidogo ambalo ameweza kulifanya bwana Diamond Platnumz kwenda kumfariji ndugu yake Masudi Kipanya baada ya kwenda kumtembelea mtoto wa Masudi Kipanya anayefahamika kwa jina la Malcolm Al Masudi. Labda tungeuliza kwamba Malcolm Masudi ni nani? E bwana, huyu ni mtoto wa Masudi Kipanya. Kwa sasa nafikiri anatimiza miaka 19. Ilikuwa ni tukio lake la happy birthday ambapo Diamond alienda kumtembelea. Malcolm Al Masudi ameweza kuzaliwa na baba yake akiwa ni Masudi Kipanya na mama yake ni Sala Chande. Aliweza kufurahi sana baada ya kuweza kumuona Diamond Platnumz akimtembelea. Kabla ya kuendelea, labda tuseme tu Malcolm Al Masudi ni mtoto ambaye ana ulemavu wa miguu. Ni mtoto halali wa Masudi Kipanya. Na Malcolm Al Masudi alikuwa na ndoto nyingi sana akitegemea hapo akikua baadaye atakuja kuwa rubani, lakini Mungu hajamtupa, bado yu hai na bado anaendelea kupambania maisha yake, na tusiseme kwamba ni mwisho wa ndoto zake, huenda mambo yakawa vile alivyotaraji. Na vile vile labda watu wanaweza kauliza Masudi Kipanya ni nani? Masudi Kipanya ni almaarufu kama niseme ni artist au ni mwana sanaa ambaye amekuwa ni mbunifu sana na amekuwa ni mtu mwenye talanta nyingi, especially katika uchoraji wa katuni ambazo amekuwa akiziposti katika mitandao mbalimbali ya kijamii na akiweza kuzionyesha katika magazeti mbalimbali, akionyesha jinsi gani anaweza akagusa nyanja za siasa, nyanja za michezo na nyanja zingine mbalimbali. Amekuwa akitumia fikra zake katika uchoraji huo, na pia ni mbunifu sana katika mambo mengine mbalimbali, na pia ameweza kuendesha vipindi mbalimbali kama vile Maisha Plus na vingine vingi. Na kwa sasa pia ni balozi wa Airtel na slogan yake inaenda kwa Nduki Nduki 4G. Au vipi bwana? Hasa mbali na hivyo, aliweza kufurahishwa na tukio la bwana Diamond Platnumz kwenda kumtembelea mtoto wake Malcolm Al Masudi, na amesema Diamond ni rafiki mkubwa wa mtoto wake ambaye huwa anamtembelea mara kwa mara pale inapokuwa imefika siku ya kuzaliwa mtoto huyo Malcolm Al Masudi, na alikuwa ni mtu mwenye furaha zaidi na zaidi. Na bwana Masudi Kipanya katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe mkubwa akiweza kuonyesha jinsi gani maneno yake ya moyoni kwa happy birthday ya champion au Malcolm Al Masudi kwa mtoto wake. Aliweza kusema, Dear Malcolm the Believer, ningeweza kuyasema haya kwenye sikio lako, lakini naamini ili kuwatia moyo wazazi, walezi na wahusika wa changamoto mbalimbali, na nalazimika kuyaandika hapa. Kwangu hujawahi kuwa mgonjwa wala sina kumbukumbu ya kujifungia sehemu na kulia kwa sababu ya hali yako. Jinsi ulivyo, Mungu anatufundisha namna ambavyo kuwa na uwezo wa kutembea sio issue, maana wapo walio na miguu lakini hawajui wanakokwenda na wengine hawajui waende wapi. Mola wetu kupitia wewe anatuonyesha muujiza na namna ambavyo nyoka hana miguu lakini akitokea mbele ya viumbe watukufu na wengine wenye nguvu huweza kusababisha taharuki kubwa. Na hata kama nyoka huyu ana urefu wa rula tu na anafanikiwa kumuona nyoka huyo huonekana kama shujaa. Na juzi juzi nasikia kuna askari alipewa tuzo.
Napata simu nyingi sana za watu unawabadilisha tabia kutoka ulalamishi mpaka kwenda kushukuru. Sisi wazazi wako tulikubali na kuyakubali makadirio ya Bwana na viumbe vyote na nzuri zaidi, na wewe ukajikubali. Hujawahi kunung'unika zaidi ya kuwa na matumaini mazuri kila kukicha. Mzazi au mlezi huumia mtoto anapoumia. Sasa wewe kutwa unatabasamu, sisi wazazi wako tutaanzia wapi kulia na kulalamika? Ni ambao ujumbe aliweza kutuma Bwana Masudi Kipanya kwa mtoto wake, kuonyesha kabisa kwamba dhahiri ameguswa na anampenda sana mtoto wake kutokana na hali iliyokuwepo. Labda tu kwa kusema zaidi ni kwa wasanii wengine au watu wengine wenye roho nzuri na zaheri kwenda kuwatembelea watu wenye matatizo kama hayo, kama ulemavu kama hivyo, na kuwatia faraja, wasijifunge, waweze kufanya. Na siwezi kusema kwamba ni Diamond Platnumz peke yake ndo alitokea katika tukio hilo, na watu wengine, watangazaji wengi ambao wapo karibu na Masudi Kipanya na watu pia marafiki wenye mashuhuri waliweza kutokea katika sehemu hiyo. Tujifunze pia hata kuwa na wasanii wengine kuweza kuwatembelea watu kama hao ili kuweza kuthibitisha imani yao, hata kwa kufanya wazi watu wawe wanatabasamu maradufu. Na usema kweli, Diamond hakulazimishwa, ila ni moyo wake tu umemsukuma na kuwa na urafiki wa karibu zaidi na huyo mtoto wa Malcolm Al Masudi na kumfanya awe na faraja kedekede. Labda tu tusipendekeze sana kwao. Ni wewe mpenzi mtazamaji, mpenzi mfuatiliaji wa kipindi chetu cha Hot News, endelea kufuatilia habari kemkem ili uweze kujipatia habari kila siku zinazotrendi katika nyanja mbalimbali.